Katika utengenezaji wa sabuni ya magadi, kitu cha kuzingatia cha kwanza kabisa ni vipimo wakati unazalisha, kama tulivyoona katika video ambayo imepita. Vipimo vya caustic solution, kubadili caustic soda kuwa solution, namaanisha vipimo vya caustic na vipimo vya maji lazima vibalance, viende katika uwiano mzuri. Lakini baada ya kupoa, baada ya yale masaa 24 kama tulivyojifunza, hatua itakayofuata lazima uconfirm kwa kutumia hydrometer. Karibu sana kwenye Ujasiriamali. Naitwa Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises. Kazi yangu kubwa ni kukuletea makala mbalimbali za kijasiriamali, lakini pia nimefanikiwa kukuletea hicho kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira, kitabu ambacho nimekuandalia bidhaa mbalimbali za sabuni za miche, sabuni za vipande, sabuni za magadi, sabuni za kuogea, sabuni tiba za aina mbalimbali. Kujipatia hicho kitabu au kuingia katika madarasa yetu ya WhatsApp, utatutext kupitia 0783500971. Kwa hiyo kama jana tuliangalia uzalishaji, utengenezaji, ukorogaji, kumimina kwenye moldi, soap moldi, kuandaa boksi la kugandishia, siku ya leo tena tunaenda kuangalia ukataji. Mwanzo kabisa wa ukataji tumegawa lile donge katika sehemu kuu mbili, na donge la kwanza tukalipandisha juu ya meza. Upande wa kwanza tukapanga vibao. Baada ya kupanga vibao kwa wima, tukaamua kuweka alama, na tumekwisha kuweka alama tayari kulingana na kimo cha ile miche yetu. Nakumbuka kwamba miche yetu nilisema kwamba unapozalisha sabuni ya magadi, ukifika kwenye stage ya ukataji, hakikisha unatengeneza vibao ambavyo vile vibao vina size ya ule mche ambao unahitaji kuutoa. Kwa tumeweka alama. Baada ya kuweka alama, tukahamisha vile vibao kutoka upande ule wa alama tukavileta katika upande wa pili, huku aliko huyu bwana ambaye ameshika mshipi na hivi vibao vingine. Baada ya kuvihamisha upande huu, sasa tunaanza kuweka mshipi wetu. Mshipi ni ile kamba ambayo tunaitumia katika kukata sabuni yetu ya magadi. Kwa tunaweka mshipi upande wa pili, tunaweka kwenye zile alama, alafu huku upande mwingine wa pili ambako amesimama bwana wa mshipi, maana yake tunaongozwa na vile vibao, kwa sababu kipimo cha vibao wakati tunaweka alama viko sawia. Maana yake tutakapohamisha huku zile maki ambazo tumeweka, maana yake na huku pia zitakuwa zinaendana, hazitakuwa na mpishano wa aina moja ama nyingine, na miche yako itatoka imenyoka, haitakuwa imepinda, haitakuwa na mche mmoja kumzidi mwenzake. Yes, tunaendelea. Lakini kwa wewe ambao unataka kujifunza zaidi, unaweza ukasubscribe. Lakini pia kwa wewe ambao unahitaji nakala ya kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira, unaweza ukanitext WhatsApp kupitia 0783500971. Karibu sana kwenye Ujasiriamali ili uweze kujifunza zaidi. Na kwa wewe ambao unahitaji darasa pia, ukinitext WhatsApp utapata utaratibu mzima wa darasa ni namna gani ambavyo unaweza kunufaika na mafunzo haya ya ujasiriamali mwisho wa siku, na wewe ukajiajiri kupitia ujasiriamali huu ambao tunauelekeza siku zote katika akaunti yetu ya Lodness Enterprises. Yes, tunaendelea na ukataji kama kawaida. Hapo tunaelekea kufika hatua za mwishoni. Hakikisha kwamba ukikata, kitu cha kuzingatia zaidi baada ya kukata, ukikata unatoa kibao kimoja juu. Ndio watu wanaona kwamba vile vibao vimeshuka, maana yake tumeanza kukata kutoka juu, na hapo tunaelekea, na hapo tunakata ule usawa wa mwisho kabisa. Usawa wa mwisho. Hapo tunakata usawa wa mwisho. Yes. Maana yake hiyo ni size ya mwisho ya mche kwenda chini. Baada ya hapo utaona tunachokifanya hapo. Unafuta mshipi vizuri. Msikilizaji, hii hapa ni fursa ambayo unaweza ukaifanya popote ulipo na ikakupa ufanisi mkubwa ukaanzisha kiwanda chako kidogo. Na ni rahisi sana. Kikubwa ambacho utapaswa kukifanya ni kuingia darasani kujifunza kwanza, upate ile elimu. Ukipata ile elimu utakuwa na uwezo mkubwa wa kuzalisha mwenyewe bidhaa zako na kuingiza sokoni bidhaa ambazo una uhakika nazo. Baada ya hapo, msikilizaji, tumepindua lile donge. Sasa tumeshakata, tumeshapata mapande au tumeshapata silesi zile. Baada ya kupata zile silesi, hatua nyingine ambayo inafuata, tunaanza kukata kwa kutafuta kimo cha mche. Kwa hiyo wakati ule tulinyosha vibao juu, sasa hivi tunaweka vibao kwa kuvilaza. Sasa hivi tunavilaza. Yes, kama kawaida, baada ya kuvipanga vibao pale vinapoishia, unaweza ukatoa vibao vingi ili ukipanga kuanzia chini mpaka kule juu mwishoni. Baada ya hapo tunaanza kuweka mark au alama. Kama kawaida yetu, ukiweka alama unatoa kibao, ukiweka alama unatoa vibao. Na kibao unachokitoa maana yake unakihamisha kwenye ule upande wa pili ambao unaenda kuhamia baada ya kukamilisha kuweka alama upande wa kwanza. Kwa zingatia sana, na ni zoezi ambalo ni rahisi endapo kama ukielewa vipimo na namna ya kuweza kubadili mwelekeo wa hili donge ambalo unalikata. Donge pamoja na vibao. Hicho ndio kitu cha muhimu sana kwenye ukataji ambacho unapaswa kuzingatia. Yes, tumemaliza kuweka maki, tumemaliza kuweka upande huu, tunahamisha vibao vile vyote ambavyo tumevitumia upande huu mwingine. Sasa unaweza kaona kamba kwa upande huu tunaweka kwenye zile alama ambazo tumeshaweka, lakini upande ule mwingine tunaongozwa kwa vile vibao ambavyo tumevipanga. Nafikiri tuko pamoja. Kwa hiyo unazingatia vibao, na kuna ubao ambao unauweka juu hapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ninakandamiza ili nisipate yale mawimbi ya miche yangu ya sabuni. Sasa ninaamua kutoa haya hapa ya juu kwa sababu yamezidi na vibao vyangu havikuwa vimefika, kwa nitazikata pembeni. Kwa ninatoa ya mapande vizuri kabisa. Msikilizaji, ni fursa ambayo ikiwa utaamua kujifunza na kuanza kuapply, unaamua kutengeneza kiwanda chako kidogo, then unazalisha sabuni, unapeleka madukani, unachukua oda mbalimbali, then bidhaa yako ikiwa nzuri, watu wanakuamini, watu wanakupa kazi, watu wanakupa tenda tena kubwa zaidi. Yes, kama kawaida tunaendelea na zoezi letu. Hapa tunaweka kamba kwenye ile alama vizuri kabisa bila kupoteza mwelekeo. Yes, baada ya hapo tunachukua ubao huu tunakandamiza hapa juu. Baada ya kukandamiza hapa juu tunavuta ule mshipi, maanake tunakata kwa usawa ule ule. Kwa hiyo ukikata kwa mfumo huu hapa, maanake hautapoteza vile vipimo. Baada ya kuvuta hiyo line 1, sasa tunakuja line 2. Tukiingia line 2 maanake kule tunapunguza kibao kimoja ili kwamba tuweze kuendana sawa. Usije ukakata miche upande huu ni mikubwa, upande ule ni midogo. Miche upande huu midogo, upande ule mikubwa. Yes, kwa tunaendelea kama kawaida. Tunaweka ubao, tunavuta kama kawaida. Yes. Msikilizaji, sabuni hizi hata ufungashaji wake ni mrahisi mno. Ufungashaji wake huwa zinafungashwa kwenye nailoni ambayo ni transparent, na watu wengi wanapenda kuweka katoni moja huwa inakuwa na miche 10, lakini wengine pia hupenda kuweka miche 20 kwenye katoni moja. Na hiyo katoni inakuwa ndani ya nailoni. Lakini wewe kwenye ufungashaji unaweza kuboresha, unaweza ukaweka sticker au unaweza ukaweka lebo ambayo ina brand, jina la bidhaa zako. Licha ya kwamba unaweza ukapiga mihuri kwenye sabuni zako, lakini pia unaweza ukaandika sticker, ukaidesign vizuri kulingana na jina la biashara au jina lako ambalo unalitumia kwenye marketing, au kama umesajili jina lako BRELA, una design sticker vizuri. Baada ya kudesign unabandika hiyo sticker kwenye hiyo transparent na nylon ambayo itakuwa imegroup katoni yako, then unapeleka madukani. Then mteja wako siku moja akiishiwa na sabuni, akiona ile karatasi au akiona ile package ambayo umempelekea, ni rahisi sana kuchukua zile namba zako na kuweza kukupigia kwa ajili ya kukupa tenda zingine zaidi au kazi zingine kubwa zaidi kwa ajili ya mafanikio yako katika soko lako. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana. Kikubwa ni kufanya maamuzi ambayo yanakuwa yana busara ndani yake. Kwa hiyo baada ya hapo, msikilizaji, tunamalizia malizia katika ukataji wa bidhaa yetu ya sabuni. Sabuni ya magadi huwa inatengenezwa katika mfumo huu. Yes. Tunamalizia kibao cha mwisho. Baada ya kumalizia kibao cha mwisho, basi tunakuonyesha miche yetu. Unapenda kujifunza? Karibu sana. Unaweza ukatutext WhatsApp tukupe taratibu. Unaweza ukatutext WhatsApp kwa ajili ya kukupatia nakala yako ya kitabu cha ujasiriamali ni ajira. Lakini pia unaweza ukashare, unaweza ukalike, unaweza ukasubscribe pia kwa ajili ya kuendelea kunufaika na mafunzo haya ya ujasiriamali. Miche yetu ni kama hiyo inavyoonekana. Asante sana kwa kuweza kunifuatilia.